Simba Day leo mzee, mmejiandaje?
Tumejiandaa leo, tunatisha kama unavyoangalia. Ni kwa vile nyewe naona mnachelesha taarifa kwa mapema kwenye YouTube kule kurusharusha, sababu kama unavyoangalia huku kuna tisha huku. Ile nyomi waliokuwa wanatangaza majirani zetu, kuna majirani, sio lazima umtaje mtu jina, ila sisi ndo tunatisha zaidi.
Ninyi leo hii mnaweza mkafunika kuliko wao, kwa maana tukashuhudia mkaujaza uwanja kabisa.
Huu uwanja mbona nauona mchache, huu uwanja wenyewe mdogo. Huu uwanja kwanza kama leo unauchukulia unaweza ukawa mdogo, ila mimi nawasihi mashabiki wa Simba kwa sasa hivi wawahi kwa mwendo kasi ili tuonyeshe maajabu ya Musa. Maajabu ya Musa ndio tunahitaji tuonyeshe leo. Alafu ukiangalia sio ninachokuficha, pamoja hata tumekosa jezi, si ni wapambanaji wakubwa wa Simba, wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, lakini tumekubaliana na matokeo na kuzidi kuchipua zaidi. Hatuwezi tukakosa jezi ukashindwa kuja uwanjani. Hebu tizama hapa watu wote hawa 100% hapa ukiangalia waliomzunguka hamna aliyovaa jezi hata mmoja iliyotoka mpya, lakini sisi tuna subira, subira huwa na heri pia.
Usajili mpya wa Simba unauzungumziaje wa msimu huu?
Msimu huu usajili unajua kikubwa leo sasa. Leo wanaowahi mapema mashabiki wa Simba wawe na matizamo kuwa makini, kama tumepigwa kama vipi pale ndio watu wanaonyesha viwango vyao zaidi. Yani vile viwango hapo leo ndio unamjua fulani nani nani nani, wote unajua pale tumesajili hewa au tumesajili vitu vyenye ankara.
Bwana wenzenu ujuzi watambulisha kikosi chao na wakafungwa goli 2. Ninyi kwenu leo kuna hatihati pia ya kuweza kufungwa labda?
Kwanza wanatupa stuma sisi. Unajua huko mtaani sisi ni watu wazuri, tunakaa kwenye kahawa, tunatoka kwenye kahawa, tunahama vijiwe vya aina tofauti tofauti. Leo wanatuambia sisi yetu tumechukua timu mlo mara moja kweli, eti mnaenda kupiga bao 7 bao 8. Hiyo ni klabu kubwa kwao, inatambulika, na ndio maana mpaka hadi Simba ukiona imepeleka kuwachukua wale kualika kama wageni rasmi ni kitu kimoja kikubwa sana.
Bwana, rais wao na msemaji wao wameingia matatani tena. Msemaji aliingia juzi.
Hivi Haji Manara, unajua mimi nimetembea na Haji Manara sana muda mrefu, sio nachokuficha. Sema mtu ukimsema mtu anakuambia mtu anataka kiki. Mimi Haji Manara nimetembea naye, nimeenda naye Zambia, nimeenda naye. Haji anaipenda Simba vibaya mno. Unajua hata pale kati wa miba tu hiyo juzi anatafuta hii kesi inaishaje? Wewe kesi huwezi ukapambana na TFF. TFF ndio inayohusika na masuala ya hizi ligi zote. Bila wao hizi ligi tusingekuwa tunasonga mbele. Kuna madhaifu makubwa sana yanajitokeza, bila wao hatuwezi tukawa na cha pili, ana madharau, ana udharau uongozi. Unajua mtu unapodharau uongozi, kama mimi siwezi nikadharau uongozi wangu wa Simba, nitakuwa kweli na siheshimu klabu yangu ya Simba. Leo nikaidharau, nitaidharau kwa madhaifu yake, ndio yaona ya mapungufu nitaisema, lakini yeye anajikuza tayari bouncer. Na haya maisha hamnaga bouncer siku zote. Bouncer ukanyanyue vyuma ukapige ukagadi, lakini sisi kwenye Simba hatuna mabouncer au sema kwenye Yanga ndio wamempata bouncer aje, kwa sababu wanaambisha njia hii tupite hapa, wao wanafuata humo humo mkumbo huo huo. Hivi wao kweli mnaweza mkamruhusu kama mtu kafungiwa? Kwanza mimi ningekuwa TFF wale unawafungia miaka 12 na hiyo Yanga yenyewe funga. Na hiyo Yanga yenyewe Na hiyo Yanga unafungia yenyewe ndani.
Sasa ukifunga Yanga. Toke.
Kwani lazima yenyewe unasema ukifungia Yanga utamkosa mtani? Kwani watani hawapo? Wapo wengi. Kwani Mtibwa unaenda au Ndanda au Coast au wapi? Mbona unaenda kote huko? Kwani Yanga tu unaipiga block unaifungia kabisa miaka 30 isishiriki kwa sababu tokeo iliyolifanya ni kubwa sana. Ina maana kwa hiyo kumbe TFF haina nguvu. Basi waondoke wote pale pale peupe. Kama haina nguvu inatoa adhabu. Leo mtu anaenda kujigeuza mimi DJ. Mimi DJ nimealikwa. We MC kweli? MC. MC angeenda kuimba kwenye shughuli. Kuna watu wana shughuli zao sasa hizi wameshaandaa shughuli za ndoa, lakini anakuja eti MC wakati umefungiwa kabisa usishiriki. Haya, kuna mashabiki kibao hapa wamefungiwa. Tunawajua mashabiki wa Yanga wengine walifungiwa, walienda kupigana kule ilikuwa Morogoro, watu wamepigana kule, ukitizama wamefungiwa, lakini walifuata adhabu zao na wamekimu. Je, nani? Walishaikuja watu. Mungu ndio mtu, lakini sio binadamu unatumia ubavu wako. Ila sisi tunamsii kikubwa arudi Simba. Mimi namuona sana huko anateseka, lakini hilo lipo aje
Alishasema amechelewa nini kujiunga na Yanga, itakuwaje tena arudi huko?
Hivi wewe kama tujiulize sasa hivi, baba yake alikuwa Yanga, yeye akaja Simba, akatoka Simba. Wengi walio Wengi unajua hata Morrison usimuone kama tumemtupa kama dampo, ila tulikaa tu tukatizama Morrison mjio wake sio mjio wa kisasa. Kuna sehemu pa kwenda kuwapaki watu kwa nidhamu, ndio pale kwenye Yanga. Tukiwapeleka pale pale tunawapeleka ili wakajifunze, ndio mwisho wa matatizo. Tunawapeleka huko, ndio tumewatupa. Yaani ndio tumewatupa. Lakini Haji kila time analia, naitaka Simba we, naitaka Simba we. Huku baba ukija inabidi uje uombe, ukakutana na uongozi wa Simba, ukae nao chini, wanakupa nafasi. Bado yupo tu, bado watu watampa tu nafasi uongozi. Ukikaa na sisi
Na ninyi mnampenda sana mashabiki.
Kwa mimi Haji, mimi nimekaa naye, ni mhamasishaji mzuri na ni mtendaji kazi mzuri, siwezi nikamkataa. Lakini kikubwa kama atakuja mashabiki wa Simba watamkubali, wanachama wa Simba watamkubali, mlango upo wazi kaka.
Ameziponda sana jezi zenu mpya. Amezitafutia jina jingine kabisa tofauti.
Maneno unayosema ndio unazidi kunichoma roho. Yaani wewe kweli unaenda kukutana na jezi zina mabango 829. 829 ukizunguka. Ukitaka kwenda Sabasaba ukaone bango la nini unalikuta pale. Ukitaka kwenda sijui yani kwa mama ntilie gani ukakute chakula kizuri unakikuta pale. Wewe huwezi ukajiuliza jambo kama hilo. Wewe nionyeshe jezi ya Simba kwa sasa hivi, kwa sababu 100% ukiangalia hapa ndio changamoto, lakini ndio kawaida movement. Lakini ukiangalia hiyo jezi yao, mimi nawaambieni afu imeshaharibika ile. Kwa sababu kila mahali ukienda kama bango. Hebu angalia Simba sasa hivi imefika thamani. Mimi nimeulizia, nilikuwa naitaka imefika thamani ya 200,000, 200,000, 200,000. 200,000. Wewe jiulize jezi imefika 200,000. Wewe unajiuliza kitu gani? Jezi yao inauzwa shilingi ngapi? 35,000. Waliotoka na jezi walikuwa wanavuliwa jezi, tukuvuliwa jezi 200,000. Haya, jiulize wao. Ya kwa ukikuta sasa hivi kesho kutwa tunakupa ndani ya mwezi huu mmoja tunainunua 14,000. 14,000.
Haina thamani kiasi hicho.
14,000.
Anipigia baadaye.
14,000. Jezi ya Simba, jezi ya Yanga tunainunua 14,000. Lakini wana Simba wanawasihi tuhakikishe tunahamasisha nyimbo yetu. Nyimbo yetu nafikiri mnaijua. Inaitwaje? Hawaamini? Sasa tunaulizana, hawaamini macho yao. Hilo ndio biti ambalo tutakaloenda, hawataamini kwa sababu wameshajiona wao wamevuka mto kwenye mechi waliochukua hivi vikombe viwili vitatu hapa wameshaanza maneno. Sisi tupambane, tusichoke jamani. Nafsi tunachokaje mapema? Hawaamini macho yao. Ndio biti tunaloenda nalo na inatakiwa tuitike wote.
Cha mwisho kabisa, msimu huu wote kwenye klabu bingwa mnaanzia hatua ya awali. Wote mnaanzia hatua ya awali, Yanga, Simba, Geita.
Hivi kwanza mimi naiwaza tarehe ya kukutana na Yanga kwa sababu kama yule mtu anaitwa Makambo. Yaani huyo namtafuta, huyo anayefanya hivi kama popo anataka kupaa. Jamani asije. Yaani mimi naiombea Mungu we, tarehe hiyo hapo tumeiona na macho, watu watatafutana. Yaani hicho kikubwa, waandishi wa habari sikio nitafuteni, mimi nitampa mtu, kila mtu kuku mwandishi wa habari. Kila mtu mwandishi wa habari atakula kuku.
Safari imekuwa ndefu kweli kutokea Dodoma kuwakilisha tawi la Simba mji mkuu. Mmejiandaje?
Kweli kama tawi nadhani tulifurahia pati yetu. Tumefurahi pati yetu ya kuja kama mashabiki kusupport timu yetu kama hivyo, kwa sababu hili ni tamasha ambalo kila mmoja kwa mwana Simba mwenye nafasi yake anahitajika kuja kusupport timu yake, kwa sababu imekuwa ni msimu wa 14 sasa inafanyika tamasha hili. Kwa kweli ni jambo la muhimu sana kuja kusupport timu yetu kwenye mambo kama haya ya msingi.
Kipi ambacho ungependa kushuhudia kwenye tamasha leo?
Nafikiri kikubwa ni kwamba kwa mara ya kwanza nadhani wengi wetu ndo tunaona timu kwa mara ya kwanza, timu iliyo mpya, kwa sababu ni kuna maingizo mengi yamekuwa mapya, kuna hadi kocha mpya. Kwa hiyo tunaenda kuona kitu kipya kwetu sisi ambacho kuna timu ambayo ilikuwa pre-season muda kidogo kule Misri. Nadhani ndio kikubwa ambacho tunakuja kukiona leo. Na kuja kuona timu yetu ya msimu inakuwaje, kwa sababu baada ya kuwa na msimu ambao haukuwa mzuri sana msimu uliopita, kwa hiyo wana Simba wengi wana imani kwa usajili uliofanyika, kwa hiyo wanaenda kupata kitu kipya kuanzia leo.
Naona leo mashabiki wamejitokeza wengi sana, na kwa ninavyoona huenda tukashuhudia mkaujaza uwanja tofauti na walivyofanya watani zenu juzi.
Of course siwezi kuzungumzia habari ya Yanga kwamba juzi hawakujaza na nili tamasha kwenye tamasha lao la siku ya Mwananchi. Nazungumzia Simba. Simba imekuwa ni tamaduni kwa sababu mechi nyingi sio za kimechi za kimataifa za nani, Simba amekuwa na tamaduni hiyo. Kwa hiyo huu unakuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tunakifanya mara nyingi kwenye swala la kujaza uwanja. Kwa hiyo itakuwa sio kama mara ya kwanza, ni mwendelezo vile vile wa swala la kujaza uwanja.
Umeona jezi mpya, unazungumziaje?
Jezi mpya kiukweli binafsi yangu sijabahatika kuzishika kwa maana kwamba kuona matilio yake yakoje, lakini kwa muonekano nadhani Fred ametenda haki zaidi. Yaani kiukweli ukiangalia ni tofauti na vile msimu uliopita kidogo, mwaka huu zimekuwa bora zaidi. Sasa hili kwake linakuwa ni deni, kwa sababu unapokuwa unafanya kitu kizuri unahitaji uwe na consistency. Kwa hiyo unahitajika msimu unaokuja atengeneze kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo jezi za mwaka huu nadhani ni nzuri.
Tumekuwa tukisafiri sana kwenye mechi za kimataifa za Simba na safari hii mnaanzia kwenye hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika wote pamoja na Yanga.
Ni changamoto ujue, kwa sababu zaidi ya miezi miwili mingapi tulikuwa tukisikia kwamba Simba wanaanzia hatua ya kwanza. Kwa hiyo imekuja ghafla jana tunakuja kusikia kwamba wanakuja kuanzia hatua ya Premier. Ni kitu cha kawaida kwa sababu huko nyuma kumbuka pia vile vile kabla ya hizi kuja hizi back to back za quarter final tumekuwa tukianzia huko. Kwa hiyo kama timu nadhani Simba wamekuwa na experience ya mashindano ya kimataifa, kwa hiyo wanajua nini cha kufanya, wafanye vipi, wapite vipi. Kwa hiyo nadhani ni tumerudishwa hatua nyuma moja nyuma kidogo, lakini kama timu nadhani ni timu ambayo ishajiandaa kwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo haitakuwa jambo kubwa sana kwa nilivyo. Nadhani vile itakuwa jambo zuri pia vile vile.
Haitoleta wakati mgumu kwenu kufuzu kwa sababu hatua ya awali maana mechi nne hapo. Unadhani inaweza kapelekea wakati mgumu kwenu kufuzu katika hatua ya makundi kama ambavyo mmezoea?
Ugumu ni kwamba unapitia hatua mbili na kuna ugumu vile vile inakuwa inakupa faida kwa sababu unapokuwa unacheza mechi nne unakuwa kuna kitu ambacho umekijenga. Kwa hiyo nadhani kuna hatua kwa maana kwamba una hatua upite hatua mbili. Hatua ya kwanza ukipita kuna hatua nyingine. Kwa hiyo kuna ugumu kwa maana ya hatua, lakini kuna faida yake pia vile vile kwa maana kwamba unapitia, unajifunza kitu fulani. Kwa hiyo nadhani sio mbaya, sio jambo baya sana, ingawaje tumerudishwa nyuma kiukweli kupita hatua mbili, kwa sababu wakati mwingine inategemea, kwa sababu unapozungumzia ni timu sita tu ambazo zimefanikiwa kwenda hatua ya hatua inayofuata. Kwa hiyo nyuma unapoanza huwezi jua unaanza na nani, wakati mwingine kwenye kupita na kwenye inategemea unaanza na nani pia vile vile.